Habari Mtanzania, karibu katika chaneli yetu ya Simulizi Dhahiri. Leo upate kitu adimu ambacho kimeandaliwa na mandaaji wako Kevin Tija na kusimuliwa kwako na Gibson Maduhu. Je, wewe ndo leo umeanza kutengeneza akaunti yako ya Pi? Masaa 72 yamekwisha timia tangu ulipoanza kuchimba sarafu hii ya Pi? Basi usitie shaka, kama masaa 72 yametimia, ambatana nasi ili uweze kujua unaweza ukaongezaje kiwango cha uchimbaji wa sarafu zako na kufanya sarafu zako ziwe nyingi. Security Circle ni mduara wa usalama unaoufanya wewe kama pionea, lakini nyongeza yake na faida yake au tija yake ikiwa ni kuleta kiwango kikubwa cha Pi kuongezeka kutoka kile ulichokuwa unakipata awali tangu ulivyoanza kuchimba kuelekea kiwango kingine kipya kabisa kitakachokuongezea Pi utakazozipata. Security Circle ni nini au mduara wa usalama? Ni nafasi ambayo wewe wamekupa ushiriki ili kuongeza usalama wa mtandao wa Pi. Kitendo cha kukamilisha wewe Security Circle unaifanya network au mtandao wa Pi kuwa imara na madhubuti. Kwa kuimarisha tu huo, wewe utakuhitaji uwe umewaweka watu watano unaowaamini na unaowafahamu. Ukishawaweka watu hao, basi umechangia kwa sehemu kubwa kuufanya mtandao wa Pi kuwa salama kwa namna ambayo hakuna anayeweza kufanya uharibifu wowote ule. Ni hatua ambayo kila pionea anapaswa kuifanya kwa kuchanganya watu waliochanganywa na watu wengine. Hali hiyo kufanya kutengeneza uimara madhubuti ambao hauwezi ukaleta shida yoyote ile katika utekelezaji wa majukumu ya kiblockchain. Na kwa kufanya hivyo, basi Pi Core Team watakuzawadia wewe Pi 0.008 kwa kila lisaa utakalokuwa ukichimba. Hii ni kusema kwamba ndani ya siku 365 utakuwa umekusanya Pi 70 kutoka kwa Pi Core Team kupitia kazi hii ya kuimarisha mduara wa usalama wako. Si haba, Pi 70 si haba. Wakati unapoanza kuchimba unapewa Pi 0.01 bila kuwa umeshiriki katika kuimarisha usalama wa mtandao wa Pi. Hizi hapa ndo hatua za kufuata ili uweze kukamilisha kazi hiyo. Ambatana nami. Utaingia kwenye ukurasa wa nyumbani wa Pi yako, kisha utaingia katika mbavu tatu mkono wako wa kushoto juu, nyuma ya Pi zako zinazosoma zikiongezeka. Ukigusa pale, kisha utashuka kwenye menu namba 7. Kama umeseti katika lugha ya Kiswahili, basi utaambiwa wajibu, na kama umeseti katika lugha ya Kiingereza, basi utaambiwa role. Role ni wajibu wa kila pioneer ambao upo wajibu namba 7. Ukishaufungua utakufungulia wajibu wa kwanza ni kuwa pioneer, ambayo ilishakamilika tangu siku ulipoingia Play Store ukadownload, ukainstall, ukaanza kuingiza taarifa zako. Na wajibu namba 2 unakuja kuufanya utakapokuwa umetimiza masaa 72 baada ya kuwa umeanza uchimbaji. Kisha utagusa hapo contributor, ushiriki, kwa mbele yake utaona neno start. Mahala hapo patafunguka baada ya kuwa umetimiza masaa 72. Kisha utakapafungua pale, juu yake ya neno start kuna kamduara fulani ambako humo ndani kuna hesabu ya sehemu.
Imeandikwa 0 chini ya 5, wakimaanisha kwamba unapashwa uikuze ile 0 iwe 5, iwe 5 chini ya 5. Ni nini wanataka kukwambia? Basi wanataka kukwambia kwamba wewe uwaweke watu watano. Hao watu watano utawatoa wapi? Ni watu watano ambao unatakiwa unawafahamu, ni watu watano ambao unatakiwa uwe unawaamini, ni watu watano ambao unatakiwa uwatumie wakiwa na faida kubwa sana, si tu kukuongezea zile Pi 0.008 kwa lisali moja, ambao watakutengenezea Pi 0.5 kwa mwezi na Pi 70 kwa mwaka mzima, bali utakuwa umeimarisha mtandao wa Pi, lakini vile vile itakusaidia wewe kuhakikisha kujiweka katika mazingira ambayo ni salama leo na kesho. Namna ya kuendelea kufanya pale, wewe utagusa start, itakuuliza kwamba je, unataka kuimarisha mduara wa usalama wako? Utawaambia ndio. Ndipo seva za Pi zitakapokuruhusu moja kwa moja ili wewe uiongoze simu yako iweze kuwa wazi, seva za Pi ziione. Kuna makosa watu wanayafanya mahala ambapo wanakuuliza kwamba unaweza ukairuhusu simu yako ikawa wazi ili Pi Core Team waweze kuiona. Wewe unatakiwa uruhusu ndio, hata siku moja usiseme hapana. Wapo waliosema hapana mpaka leo wanahangaika kuweka watu katika mduara wa usalama na imegoma, imeshindikana. Ni nini hapo unatakiwa tufanye? Baada ya kuwa umeruhusu, wewe nenda kwenye add from contact. Ukigusa add from contact, watu watajitokeza. Changamoto inaweza ikajitokeza pale ambapo utakuwa ume add from contact muda ule ule, sekunde zile zile ambapo unakuwa umeiruhusu simu yako iweze kuwa kuonwa na servers za Pi. Inaweza ikatokea simu yako isiruhusu, na unajua kabisa kuna watu wanachimba Pi na namba zao unazo. Changamoto ikitokea hivyo, basi zima simu halafu iwashe, anza mchakato upya, watajitokeza. Ikiendelea kugoma, acha kutumia ile njia ya add from contact, tumia njia ya add the Pi existing user. Utaikuta pale chini menu hiyo. Ukigusa ile inakuletea watu wote ambao wamejiunga na Pi, halafu namba zao zimo ndani ya simu yako, utaiona pale. Kisha wewe utakuwa unagusa kuadi, kuadi, kuadi. Maadili na miiko ya kuadi watu katika mduara wa usalama wako. Tafadhali usimuadi mtu ambaye haumfahamu, madhara yake yatakuja kuwa makubwa huko mbele. Jambo la pili, usimuadi mtu ambaye sio mchimbaji, yupo kwenye Pi lakini si mchimbaji. Madhara yake, Pi zote utakazozivuna kupitia yeye hazitakuja hadi atakapokuwa amefanya KYC. Jambo la tatu, usimuadi mtu usiye muamini hata kama unamfahamu. Wengine wanashiriki katika biashara nyeusi, yani black market. Pi Core Team walishakataza kabisa kwamba Pi zako usiziuze ukazihamisha kwa ajili ya kupewa pesa za fiat money, yani pesa za serikali. Unaweza ukawa umemweka mtu kwenye security circle, kumbe anashiriki katika black market, biashara ya giza. Huyu mtu akaunti yake itakuja kufungwa tu miaka 100. Ikishafungwa, wewe uliyemtumia kwenye security circle hauna bahati, Pi zile 70 utapoteza. Hivyo wanaposema kwamba weka mtu naye muamini, wanakuwa wana maana hiyo ambayo ni nyepesi kabisa. Asante sana. Lakini vile vile hakikisha unayemweka kwenye security circle ni mtu ambaye unajua ni wa karibu yako. Ukaribu huo ni upi? Usiache kuambatana na Simulizi Dhahiri TV. Mtu wa karibu ni yule ambaye atakusaidia wewe Kunufaika na hizi Pi zako wakati ambapo wewe umemaliza safari yako hapa duniani. Fikiria ukiwa na utajiri wowote ule wa kiwango chochote kile, ukagawa urithi. Urithi wako utaenda kwa watoto wako, urithi wako utaenda kwa watoto uliowaamiri pale itakapobidi. Ndio, naam. Kasome vitabu vya historia, fuatilia tajiriba na uzoefu wa dunia hii jinsi unavyokwenda. Wapo watu ambao wamepewa urithi wakiwa wametoka katika viuno vya baba zao. Nenda kasome kisa cha Isaka, utaelewa ni nani anapaswa kupewa urithi. Wewe unamweka mtu ambaye alikualika kwenye fursa hii ya Pi, haumjui, sio mjomba wako, mmekutana mjini, unamweka kuwa security circle. Kwa nini usifundishe na kupeleka hii fursa kwenu? Mjomba wako, baba yako, mama yako, mkeo, mumeo, mwanao wa kiume, mwanao wa kike, wakachimba sarafu hii ya Pi, halafu ukawaweka kuwa washirika wa kuimarisha usalama wa mtandao wa Pi kwa kukaa kwenye mduara wa usalama wako. Utakuwa umewaweka watu sahihi watakaokula utajiri wako, watakaokula fedha yako. Tena hata huko utakapokuwa umepumzika, wala hautakuwa na kinyongo. Endelea kufuatana nasi katika Simulizi Dhahiri ili uweze kupata kile kinachostahili. Ukishawakamilisha watu watano, basi utaona baa inabadilika kuwa kijani, kutoka ya njano, kutoka nyekundu iliyokuwa inaandika dhaifu. Pale ukikamilisha kuweka watu watano, usiendelee kuweka watu wengine, watano wanatosha. Kuweka 6, 7, 8, 9 watu hadi 10, 29, 30 haitakuongezea chochote kile, bali ni kujiletea shida, kwa sababu wale watu wote 30 huwezi ukajua ni nani ambaye amefanya KYC. Ukibahatika wale watu wako watano wote wamefanya KYC, zile Pi zote wanazozichimba na kupewa zawadi, na zawadi nyingine inahamia kwako kupitia mchakato wa kushiriki katika kuimarisha mduara wa usalama wako, basi kile kiwango kinaingizwa kwako na kinatolewa pale kwenye unverified kupelekwa kwenye transferable, na tayari kukaa tayari kuingia kwenye migrated. Ni raha iliyoje!